Mapadri ambao wana uwezo wa kusikia wakimbie, waache kutawaliwa, maana Yesu ndiye mtawala, ndiye mfalme.
Yeah.
Waache kutawaliwa na mwanadamu, kuwa chini ya sheria ya binadamu.
Mm.
Unaona, hawatakufa njaa, wataishi.
Ndio.
Mungu atawalisha, Yesu atawalisha. Tunarudi mara nyingine, tunaendelea kwa ajili ya kipindi chetu cha Shuhuda ya Mungu, kushuhudia ulimwengu.
Mm.
Na wakati kabla hatujaingia katika kwenye shuhuda yenyewe, na tunaweza kushuhudia yale maandiko
Mm. Mm.
ambayo ni neno la Yesu.
Mm.
Yaani hakuna neno lolote ambalo litafutika.
Mm.
Kila andiko limenyoka.
Mm.
Kila andiko limenyoka.
Mm.
Hakuna litakalofanyaje?
Futika. Mm.
Na nyakati zenyewe ndio hizi sasa ambazo yani kila mmoja ambaye anaendelea
Mm. Mm.
kuona kwamba wanamdanganya hakuna kiama, waendelee, aendelee kufanya dhambi zake, tena afanye vizuri sana.
Mm. Mm. Mm.
Lakini yule aliyeshika akaze zaidi kwa sasa.
Ndio.
Roho zitoke kwenye mali, turudi kwenye rehema.
Mm.
Tuombe sana rehema,
Mm.
tumulilie Mungu. Na mimi ushauri ambao ningeshauri
Mm.
watu waamshe vijana, watu kama ambao wana makanisa ambao yana watu wengi na vijana, mabinti, wa mama,
Mm.
waamshe vijana.
Mm.
Vijana waende mitaani kwa spidi kali,
Mm.
washawishi watu sana kwa kuwaambia, maana hali tulionayo, Yesu muda wowote anaweza akaja kwa ajili ya unyakuo,
Mm. Mm. Mm.
kuliko kuweka watu makanisani ukawafanya wewe kwamba yani ni mfalme.
Mm. Mm.
Ule ufalme wa Farao
Ndio.
Mungu aliuvunja
Mm.
wa kujimilikisha watu.
Mm.
Watu wanaitwa ili wawe mitume.
Mm.
Yaani wanaokuja kanisani wanakuja kutengenezwa wawe matowashi, ili matowashi waende kutengenezwa.
Mm.
Watu wamo kwenye nyumba zao hawana taarifa na mwisho wa dunia,
Eh.
wakati mwisho wa dunia umeshafika. Hali yani muda wote hali inaweza ikawa mbaya zaidi.
Mm.
Alafu isitoshe kama ni mchungaji ameandaa watu wa kuingia kwenye shamba la Mungu, yani wakaingia kwenda kuhubiri,
Mm.
hawa wachungaji itakuwa ni vizuri sana,
Mm.
itakuwa ni vizuri mno mbele ya Mungu. Itakuwa hali mbaya kwa sababu ulimwengu unazidi kuharibika. Ni kupanga majeshi hasa. Mchungaji ni kupanga majeshi yake, kuwagawanya. Wewe nenda mtaa fulani, wewe nenda kijiji fulani, wewe nenda kijiji fulani, wewe nenda, yani kutangaza. Sio kwamba eti utangazie hawa ambao wako karibu ili kusudi waje waokoke. Yani mtu ambao yani yuko Kahama, atoke Kahama atume watu waje Shinyanga.
Na aliye Shinyanga mchungaji atume watu kutoka Shinyanga waje Kahama. Na aliye Dar es Salaam atume watu, sio kufungua makanisa, kwanza kuwahubiria kwanza watu. Watu wamekataa, wako kwenye majumba, wengine wamekatalia sanamu zao. Wanasoma Biblia wanakuchekelea, ukimaliza wanakuambia kwamba kila mmoja na imani yake.
Mm.
Mwanzoni nikawa najiuliza imani gani hiyo? Mbona Yesu alisema mungekuwa na imani angalau chembe ya haradali, mungewaambia huu mlima au mti wa mkuyu nenda ukajitose baharini, huyo mti utaona unaanza safari unakutii. Yaani angalau chembe inayolingana na haradali. Sasa hiyo imani wao wameitoa wapi?
Mm.
Mpaka wakina Simoni Petero imani ikawakosa.
Mm.
Unaona sasa ya kuhamisha milima. Hao watu nikaja kuambiwa, malaika kaja akaniambiaje, imani wanaoiongelea, yani kila mmoja na imani yake.
Mm. Mm.
Kuna huyu anaamini uzinzi katika maisha yake,
Mm.
huyu anaamini mganga wa Kigoma, huyu anaamini mganga wa Tanga, huyu anaamini mganga wa Arusha.
Mm.
Yani ndio imani walizonazo wao.
Mm.
Imani zao ni nini? Ni uganga, na wakitoka kwa waganga ni uzinzi. Uzinzi unazalisha ulevi.
Mm.
Unaona? Kwa yani wao ndizo imani zao walizonazo, lakini imani ya kusema kwamba wana imani ya kumwamini Mungu au Yesu kwamba yupo au anaweza kurudi, hiyo hawana. Nikajua maana ya imani. Mimi huko nyuma ilikuwa inanichanganya.
Sawa.
Kila mmoja ana imani. Sasa nikisoma maandiko ninaona imani hiyo wameitoa wapi?
Mm.
Sisi tunaitafuta inakosa. Hata wakina Simoni Petro waliitafuta ikakosa.
Mm.
Yesu anasema mungekuwa na imani. Yeye aliyekuwa na imani unaona anatembea juu ya maji.
Mm.
Unaona?
Mm.
Yeye aliyekuwa na imani unaona anatuma samaki inaleta fedha.
Yeah.
Sasa wewe imani wameitoa wapi?
Mm.
Mpaka waliwakatalia. Mungekuwa na imani angalau chembe ya haradali, yani kaa hivi ka mbegu,
Mm.
ni unahamisha milima. Toka hapa we mlima unaondoka unakutii.
Mm.
Lakini alikataa.
Mm.
Lakini kaja kuelewa mtu imani alionayo ni mganga wake, kwamba mi mganga wangu yuko mahali fulani, na huyu ona huyu atajisifia mganga wake yuko mahali fulani, kwa sababu yule aliye Shinyanga na mganga na mtu aliye na mganga wake aliye Kigoma ni tofauti.
Mm. Mm. Eh.
Huyu aliye na mganga wake Shinyanga anamheshimu sana, anajua kwamba anamfanyia maisha yake, na huyu aliye Kigoma anajua kwamba mganga wake anamfanyia maisha yake.
Mm.
Kila mmoja amenyamaza akiwa ana imani yake, lakini kuwa na imani hiyo ya kumwabudu Mungu, yani huo ni uongo, na hilo wanalitumia sana.
Mm.
Unaona, ukienda mitaani unahubiri wanatumia hivyo. Ukirudi kwa wachungaji, ili wachungaji cha kwanza yani tuna kasoro ya kutokukosoana.
Mm. Mm.
Yani akiona kwamba wewe unakuja kumkosoa anasema we ni kama nani? Mimi Mungu ndiye atakayefanyaje?
Ni hukumu na kunikosoa na kunirekebisha.
Yani yeye ndiye Mungu atakayenileke.
Hawataki kuguswa. Eh.
Sasa haya wewe unasubiria, mbona Mungu yeye mwenyewe akamteua Musa kumpeleka Misri?
Mm.
Kwa nini yeye mwenyewe asingeenda Misri kama yeye
Mm.
akaenda kuongea na Farao? Kwa nini Mungu anamteua Haruni
Mm.
ili awe msaidizi wa Musa?
Mm.
Unaona sasa? Yani yeye kwa nini yeye anafanya kazi na mwanadamu? Unaona?
Mm.
Kwa hiyo yani mwanadamu anatakiwa kuletee nani uisikilize, sio kumdharau.
Mm.
Akwambia kitu ukielewe.
Sasa mimi ndo ninashauri sasa hivi ambao wachungaji walio Dar es Salaam waandae vikosi vya uinjilisti vivagae vijiji na vijiji, maana nyakati zenyewe zimefika.
Mm.
Walio huku mikoani na wao wasambaze watu waende Dar es Salaam wahubirie, kwa sababu nabii anaweza kukubalika, lakini nabii akubaliki kwao. Kila neno ambalo lilitoka kwenye kinywa cha Yesu, yani alikudondoka bure. Unaweza mtu akawa yuko kule, yuko Dar es Salaam, akatoka kule akaja Shinyanga, wakaja Shinyanga, wakati watu wa Shinyanga walishahubiri wameshawakataa, wakawahubiri hao watu wakakubali kuziacha dhambi na kumgeukia Mungu.
Mm. Mm.
Mimi ndio ushauri wangu ambao nilikuwa nikisema, hata ambao wako kule Ulaya wajipange, unaona, wajipange kwa kuleta injili huku tena, na walio wa huku waende Ulaya.
Amen. Amen. Amina.
Wasione kwamba yani pale kwenda Ulaya kuna tatizo, unaona, la visa inakuwa ngumu, lakini kuna njia za wangetusaidia, unaona, wangetusaidia sisi ambao tumeamka kuhubiri injili, wangetusaidia wakatuwekea mipango serikali jinsi ya kufanyaje ya kuingia nchi hizo za mataifa mengine.
Mm. Mm.
Tukaenda kuhubiri injili, tukawapelekea ujumbe wa Mungu, unaona, wakatusaidia katika hilo.
Amina.
Maana tunachoitafuta, tunatafuta roho za watu ili ziokolewe, sio roho za watu ziangamie, unaona.
Mm.
Maana Mungu amefikia muda wa mwisho sasa hivi, yani watu wako katika kwenye hali ambao hawajui kabisa, hawajui sasa hivi yani hali inaendaje, mambo yanazidi kuwa mabaya.
Amen. Mm.
Mambo yanazidi kuwa mabaya, na tujaribu walio na watoto wajaribu kuwaweka chini kwanza, kuwawekeza, yani kuwawekeza kwenye darasa la Roho Mtakatifu, na wengine walio wengi ambao wajajua darasa la Roho Mtakatifu waulize, unaona, wapate darasa la Roho Mtakatifu, unaona, ili kusudi wapate kuwa na nguvu tofauti.
Mm. Mm.
Yesu anapokuja akakukuta huna nguvu, unaona, hawezi kuchukua mtu yote.
Mm. Yeah.
Parapanda wakati inalia haitanyanyua mtu aliye ndani anakula anakunywa, bali yule atakayekuwa katika anasumbuka.
Mm.
Yesu jinsi alivyosumbuka, maana anasema jitie nira yangu mkajifunze kwangu mimi niliye mpole.
Mm.
Unaona, yani kujifunza. Yesu alikuwa akiingia vijiji na miji, ina maana miji yani ni kwenye familia ya mtu anapiga hodi.
Mm. Mm.
Ndipo aliposema kwamba ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Mm.
Kwa hiyo yani Yesu yuko makini kwa ajili ya wale wanaofanya kazi yake, na kazi ya Yesu ambayo inafanyika, wanaona, kwa ajili ya wanaojituma sana kwa kazi ya Mungu. Kwa kweli wale wanaojituma kwa kazi ya Mungu, mimi ninawapongeza, wazidi wasikate tamaa. Unaona, wengine wamepata karama kama za Kornelio, karama za kutoa sadaka. Mungu awabariki kwa utoaji wa sadaka kwa ajili ya kujenga kanisa. Maana mtu anayetoa akatoa sadaka yake akwamba hii sadaka ninataka ijenge kanisa au inunue kiwanja, yani huyu mtu anakuwa anawekeza mbinguni.
Amen.
Na hilo neno liliandikwa, Yesu alilitamka akasema kwamba basi mkauze mlivyo navyo, mkauze mkanunue mpaka hakuharibiki kitu chochote.
Mm.
Na mtume waliojipanga wale mitume 5,000 walipoona kwamba wamepokea Roho Mtakatifu, waliona kwamba mali walizonazo sio mali zao, unaona, wakaamua kwenda kuuza, wakaleta miguuni mwa Simioni Petero, unaona, zile mali zao wakauza ili kusudi waende sawasawa na neno la Yesu, unaona.
Mm. Mm.
Na watu ambao wako wamejipanga kwa kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, Mungu azidi kuwabariki ambao wamechangia katika Tanzania nzima au dunia nzima kwa ajili ya michango mbalimbali, kujenga makanisa, kuwasaidia wachungaji ili kusudi wachungaji wasiaibike.
Amina.
Mtu ana hela amezilalia, Nyakati hizi yani wataona nyakati fedha zinaenda kuungua zote, mabenki yataungua, makampuni yataungua, vinanda yani viwanda vitaungua, majumba yale ambao watu walikuwa na lala ya kisamani yataungua, yani vitu vyote vitateketea. Lakini ili kusudi, kwa sababu ya lahana, utajengaje nyumba ya mabilioni lakini hauna fungu la kumi lolote ambalo ulishawahi kulitoa mbele ya Mungu?
Mm.
Utajengaje nyumba ya mabilioni hauna hata msaada wowote, hata na mchungaji haumjui, lakini vitu vyote ulivivuna katika mali ya Mungu. Wewe ndio ulivuna kupitia mashamba, wewe ndio ulivuna kupitia makampuni, ukafungua biashara, ukaanza kupakia mahindi au michele au ngano au nani matunda, kutengeneza juisi, viwanda mbalimbali. Unaona, hivi vitu vyote vimetokana na mkono wa Mungu. Sasa kama vimetokana na mkono wa Mungu, alafu wewe mwenyewe ukavimiliki, alafu ukamsahau yeye aliyeviumba, unaona, alafu ukainuka ukaona wewe ni tajiri. Kama hivi vitu Mungu angeviona ni vitu vya thamani, asingeviumba alafu akampa mwanadamu. Unaona, maana yeye ana uwezo, yeye uwezo alionao Mungu sio maskini.
Mm.
Unaona, na Mungu anaweka mitego ya kuangalia ni nani anayemjua. Sio Mungu kwamba aweze kwamba kuinua uwezo mkubwa juu ya makanisa yakajengwa kuliko hata nyumba za watu wanazoziishi.
Mm.
Huo uwezo anao. Tena watu wakalala kwenye nyumba za matope, lakini nyumba ya Mungu ikajengwa yani mpaka juu magorofa. Ila bali yanaweka mtego wa kuangalia roho zao za wanadamu.
Mm.
Je, imo roho hata yoyote inayoweza kunikumbuka mimi Mungu?
Mm.
Unaona, ambao yani hiyo roho Mungu anaiangalia. Kama wale mitume aliwaangalia kwa ajili ya kuuza mali zao, wakaleta miguuni mwa Simoni Petero, bali Anania na mke wake Safira ambao waliuza wakakata nusu, wakaenda wakaficha. Unaona, hao siku hiyo ndo walilaaniwa, wakafa kwa lahana.
Mm. Mm.
Unaona, lakini mimi ninasema kwamba ambao bado wako hai wamejitoa sana kwa ajili ya kujenga makanisa, kuwasaidia wachungaji, yani wazidi kuifuatilia hiyo karama yao.
Mm.
Kuna wengine ambao Mungu amewapa karama ya mifungo, ya kufunga na maombi, wanaomba kweli na mikesha.
Amen.
Yani Mungu awabariki, ila waongeze spidi, maana anasema kwamba shika sana ulichonacho, unaona, ili kusudi adui asije akakitwaa.
Mm.
Kwa sababu ukuja kushtukia mtu ni mtoaji wa sadaka mzuri, lakini baadaye anaweza akasema, kwani sadaka zangu ninazotoaga kila mara kwa mara zinaendaga wapi?
Mm.
Mbona yani mimi sijawahi kuona hata yani faida yoyote, mimi nimeviacha. Umeacha ndio, lakini Mungu, ukienda mbele ya Mungu utadharaulika, utashikwa aibu.
Mm.
Atasema ulipokuwa unafanya hiyo kazi ilikuwa kuwaje ukaacha?
Mm.
Ulipokuwa wewe ni muombaji ilikuwaje ukaacha? Je, wewe ulipokuwa ni mwinjilisti unaenda unahubiria watu ilikuwaje ukaacha? Je, wewe ulipokuwa mtume ilikuwaje ukaacha? Je, wewe ulipokuwa mchungaji mbona uliacha uchungaji?
Mm.
Kila mmoja ataulizwa na karama ile. Maana yani kuna watu wana karama za utoaji.
Mm.
Kuna mtu ambaye hana karama ya utoaji, anacho lakini akitaki kutoka na yani akitoa kitu chake anasikia anaumia ndani ya moyo wake.
Mm. Mm.
Lakini kuna mtu ambao anatoa yani hata vikiisha, kama yule mama mjane.
Mm.
Yule mama mjane alikuwa ni mjane, ana watoto wake wawili, na hiyo senti 2 ndizo alikuwa ameenda mjini ili anunue nini? Anunue ngano angalau aje kuwapikia watoto wake wale zile katika senti 2. Na hizo senti 2 yeye alikuwa anapiga vibarua.
Mm.
Unaona sasa? Lakini alipofika pale akaona yani Yesu akamuona kabisa, akampimia, akaona huyu mtu ametoka mbinguni. Huyu mtu ni mtu wa Mungu.
Mm.
Huyu mtu ana uwezo mkubwa kimungu. Huyu mtu sio mchezo.
Mm.
Aliamua kwenda kutoa zile senti 2 sadaka. Unaona sasa?
Mm.
Hapo Yesu aliwaita walio wanafunzi wake akawaambia, angalia mama huyu ni mama mjane. Alikuwa na senti 2 tu.
Mm.
Amezifungua kaenda akazitoa.
Senti zake mbili ndizo zilizokubalika mbele ya Mungu. Lakini haya masadaka yote walioyajaza Mafarisayo mule kwenye nani, kwenye kikapu, hazikuendako. Unaona, kama unatoa sadaka kwa ajili ya kujiona wewe ni mtu ambao ni makiwa unalia na kutetemeka, kama Mungu ataikubali. Sio mtu anakuja yani anarusha mule, anarusha hiyo sadaka, anatupa mule kwenye kitungu cha sadaka. Unaona, yani anaona kwamba anamkuta pale mchungaji, anamwangalia mchungaji alivyo, anasema ngoja nimpelekee aka 5,000 katamsaidia tu. Yani sawa, umekapeleka, lakini akajaenda kwa Mungu, kameenda kwa nani? Wewe umemlenga mwanadamu. Unaona, umetupa tu. Lakini ungejua kwamba sadaka yako ninainyunyuzia maneno, ninamwambia Mungu, ninaomba upokee sadaka yangu, ninaomba uipokee, unirehemu, pokea hiki nilicho nacho, ukambembeleza. Ona wewe unafikiri kwamba Mungu ni wa kwenda tu kutupa tu. Unaona, bila sadaka. Watakapotoa sadaka waziongelee maneno yao. Mganga akiwa mtu aliyeenda kwa mganga anamwambia hiyo hela iongelee maneno. Unaona, unyunyuzie maneno. Hata anapompa dawa anakuja anasema uongee maneno haya na haya. Unaona, kwa Mungu sio kupeleka sadaka unaitupa. Ukiitupa bila kumwambia Mungu, hiyo ni kama yani, hiyo haitaenda mbinguni, haijui. Sadaka yako kwanza uihesabu, upime kwamba Mungu ninaweza kumtolea nini. Ukishapata kile cha kutoa, piga magoti, anza kuongea na Mungu, ukimuomba rehema sana, apokee sadaka yako. Unaona, uikabidhi bila kumuomba Mungu, hata ukiwa nyumbani. Cha kwanza sadaka inaanza kuombewa kifamilia ndani. Umepiga magoti pale, umeishika, ninakuomba Baba, ninakuja kukuabudu katika kwenye kusanyiko ambalo lisema kwamba tukusanyike kwenye hema la kukutanikia. Baba, ninakuomba sadaka hii nikapate kukutana na wewe kwa siku ya leo katika ibada ya kesho, nikakutane na wewe, nikaongee na wewe Baba, ukazisikilize na kupeleleza haja ya moyo wangu, ukaniangalie na kunichunguza ni wapi Baba ambako Baba nimepotea, ukanirudishe ambako naona kwamba nimevamiwa maadui wengi, nisaidie Baba, ninaomba upokee sadaka yangu. Watu wanapeleka sadaka wanazitupa tu, wanaingia mule, yani kama vile kila mmoja unaona amejipanga, mwingine ana 200 popopo mule, yani mwingine sijui 500, wakati uwezo wa kutoa sadaka anao, unaona, lakini anakimbia sijui na 500, mwingine ana mamilioni anafungua 5,000 au 10,000, anaona tayari ametoa sadaka. Mungu sio kama wa hivyo. Mbona Mungu aliumba hii dunia tembo, akaumba samaki zote zimejaa baharini na maziwa, akaumba dagaa, akaumba nini, akaumba wanyama, akaumba michele, akaumba mahindi, akaumba miogo, akaumba kila kitu. Mungu mbona aliviumba yeye mwenyewe? Halafu akaumba maziwa, akaumba asali, vyote akaviamua, vitu vingi, korosho, vyote mbona aliviumba akampa mwanadamu? Alichukuapo nini hapa tunachokipeleka mbinguni? Kusema kwamba yani kwa mwaka, mwisho wa mwaka malaika wa Mungu anakuja kukusanya mazao kuyabeba kuyapeleka mbinguni. Mungu alipotengeneza mazao kama hayo ili awe anayapata katika kwenye sadaka ya kuteketeza, wanadamu wote wakawa wametenda dhambi. Kila mmoja anayekuja eti kutoa sadaka amelala kwenye uzinzi. Umelala kwenye uzinzi, unaenda kutoa sadaka kwa Mungu? Yaani mtu asijidanganye. Huwezi kulala kwenye uzinzi ukaja kutoa sadaka kwa Mungu ikakubalika, haiendi. Huwezi kuwa na ilizi kichuma mkononi, shanga shanga wamekuvika waganga, au nyumbani wameacha lidawa limo ndani, eti unaenda kutoa sadaka pale. Ukiitoa yani haitakubalika, haiendi sadaka yako. Malaika ndio wanaochukua sadaka kuzipeleka mbinguni, na malaika wawezi kuzichukua hizo sadaka kabla hawajakabidhiwa na mwendeshaji wa ibada. Mwendeshaji wa ibada ni Roho Mtakatifu, ndiye anayeendesha ibada pamoja na malaika wale walio pale. Wanapomaliza, malaika ndiye Roho Mtakatifu ndiye anakamata zile matoleo ya Mungu, mafungu ya kumi, kila kitu anakabidhi malaika wale, wanavipeleka mbinguni. Halafu sasa wewe utaona kwamba Sadaka mbona zimebaki na mchungaji? Mchungaji yeye pale anapopiga magoti akakabidhi zile sadaka, unaona, akasema Baba, wamekutolea tayari, vya Mungu vinafanyika katika muujiza mkubwa. Unaona, sio kwamba vina, yani kama unavyoona kwamba yani wewe jinsi unavyotazama kwa macho yako utashangaa unaingia mbinguni katika kwenye chumba ya hazina ambayo ni ile chumba inaitwa ya hazina.
Mm. Mm.
Humo kuna sanduku kubwa ambazo zimepakia sadaka za watu. Unaona sasa, ambao wanatoa vizuri.
Mm.
Alipotoa Kornelio, waliiona kwenye chumba cha hazina, kwenye sanduku sadaka imejaa ya Kornelio hivi.
Mm.
Unaona sasa, ndipo akatuma malaika wai ukamwambie Kornelio sadaka zake zimekubalika. Wewe kwenye kisanduku sijui kuna tusenti twako tunakimbia pupu pupu mule kwenye kisanduku, waje wakutumie malaika ili aje kukuletea ujumbe, wakati we mkono wako ni wa Kaini. Kaini alikuwa ni mkulima, Abeli alikuwa ni mfugaji, lakini Abeli alitoa sadaka ya moyo mmoja, anaangalia ng'ombe iliyonona, anaenda kutoa sadaka. Sio sadaka hizi za kumdharau Mungu, za kumkufuru Mungu.
Mm.
Unaona, mpaka yani watu wa dunia wakaja kumziaki Mungu kwamba Mungu ni zero. Unaona, wao kwamba yani ndio walio matajiri, yani makanisa wao walipigia kura kwenye makanisa,
Mm.
wakapigia kura kwenye nini? Kwenye makanisa, yani ndipo walipigia kura. Unaona, yani walipojipanga wakabidi wachague huyo mdada ambaye yani amepakwa majini kama nini, anakuja kusimama eti wanachagua makanisa, yani kwamba makanisa na watu ambao hawasali na wale wanaosali pamoja na makanisa yao ni nyumba ni wapi, ni wakina nani walio na utajiri? Wakapiga kura, wakaangalia makanisa yaliyopo na wale na watu ambao hawasali wapagani, wakaona kwamba wapagani ndio walio na majumba na utajiri mkubwa, lakini makanisa wakayagundua hayana utajiri, na yote yamesababishwa na ulimwengu huu. Unaona, shetani asingejinadi mbele ya Mungu. Unaona sasa, amewadanganya, wakapiga kura, Mungu akapata zero. Unaona, kila mmoja anasema kweli kanisa, watu ambao wanaabudu Mungu katika makanisa, kanisa ni jengo gani humu ambalo linaweza likaonekana pale California? Jengo gani ambalo litaonekana California? Yani kanisa na majengo ya matajiri ambao ni bonsino za uhakika. Wakaona kwamba utajiri ni wale watu ambao waende kanisani, bali tu kanisa wapo tu kanisa, wakasababisha watu wa dunia nzima. Kanisa ndio lingekuwa la kwanza likajengwa kanisa lizuri, hayo yote yasingetokea. Yanatokea, yanasababishwa na wale ambao wanatiririka kuingia kwenye makanisa kwamba wamekuja kumwabudu Mungu, wanatangaza michango, hawataki kujitoa. Kwanza wangejitoa kwenye mambo ya Mungu. Unaona sasa, na hasira ya Mungu ikawaka. Hii hasira ya Mungu kuwaka ni lazima kuja kuizima. Yaani mtu anashindwa kuwa kama mfalme wa Ninawi. Mfalme wa Ninawi mbona alivaa nguo za magunia, akawaambia wajipake majivu wamulilie Mungu, hata kama yani janga limetoka kwa shetani. Ukimulilia Mungu sana aliondoa. Hata kama janga limetoka yani limetoka kwake kwa Mungu. Maana anasema yeye sio mwingi wa hasira, yeye ni wa rehema. Yeye ni mwingi wa rehema, amejaa fadhili na rehema. Tulie, tuombe rehema, ndiyo yani ndiyo fundisho la kwanza la kumheshimu Mungu. Mungu hana haja na mwanadamu. Mungu hana haja na mwanadamu. Mungu anampenda sana mwanadamu, ila mwanadamu pale anapoenda kumsahau Mungu, mpaka Farao anaanzisha vita ya kufata wana wa Israeli. Mungu alimfanyaje?
Ameshawaachia Musa, ameshaanzisha safari, lakini ananyanyuka kwenye kiti chake tena anasema kwamba Musa kunichukulia watu wangu, huku ameshapigwa mapigo 10 ya hatari. Halafu tena ananyanyuka kwenye, yani kumuogopa Mungu hapana. Hayo mapigo yote aliyokuwa akipigwa hakuogopa. Akanyanyuka mfalme, akaanza safari, akaenda kwamba apigane na wana wa Israeli au arudishe apigane na Musa tena. Kumbe adui apigani na Musa, anapigana na Mungu. Unaona, mtu anayepigana na mtumishi wa Mungu anapigana na Mungu. Mtu asikudanganye. Akiamua fimbo yake anaiamusha kumpiga Mungu. Yaani akinyanyua risasi kupiga mtumishi wa Mungu, amepigana na Mungu. Akinyanyua upanga kwenda kumpiga mtumishi wa Mungu, hata kama mtumishi wa Mungu suruali limekatakatika, hana pa kulala, hana chochote, anapigana na Mungu. Mtu anayetukana yani kazi ya Mungu ambao ni kanisa la Mungu, anapigana na Mungu. Mfalme wa Babeli Nebukadneza alisema kwamba, anamwambia Shadraka na Meshaki na Abednego, anasema kwamba nitawatia katika kwenye moto na nije nione Mungu wenu atakayewaokoa katika mkono wangu. Unaona sasa? Hapa hapo walipowafunga wale maaskari wote ndio walioangamia kwenye moto. Shadraka na Meshaki na Abednego walionekana na malaika mule amevaa kanzu, wako wanne, wakati wametupwa watatu kwenye moto, wako wanne. Yule malaika amesimama pale, malaika wa Mungu. Wewe unasema kwamba nije nione ni nani atakayewatoa kwenye mkono wangu. Binadamu wewe, binadamu kama binadamu, ushindane na Mungu. Utashindana na Mungu, utamweza? Mungu aliyeweka hivi vitu vyote ndiye aliyekuweka wewe. Yeye ndiye ana uwezo wa kukutoa, yeye ndiye ana uwezo wa kukuacha ukaishi. Halafu ndo unadharau huyo Mungu.